Kwanza kabisa ni kwamba leo tunashukuru kwamba tumepata ugeni mkubwa. Ugeni huu unaongozwa na waziri wa madini kutoka nchi ya Uganda ambaye ni Mheshimiwa Peter Lokeris, ambaye yeye amefika hapa na ujumbe mkubwa kwa maana ya maafisa wa serikali ya Uganda. Vile vile amekuja na wachimbaji wadogo wadogo kutoka Uganda. Lengo kubwa la safari hii ni kuja kujifunza, na wanakuja kujifunza namna nchi yetu au serikali yetu inavyosimamia rasilimali ya madini na hasa wachimbaji wadogo. Kama mlikuwa mkisikia siku zote ambazo Mheshimiwa Rais wetu John Pombe Magufuli anawajali wachimbaji wadogo. Kuwajali huku wachimbaji wadogo ni kwamba ni pamoja na kutengeneza sheria, kuzirekebisha sheria ili ziweze kuwajali wachimbaji wadogo, lakini vile vile kwa sisi kama wizara kutengeneza kanuni ambazo zinawajali wachimbaji wadogo, na kuwajali huku wachimbaji wadogo ni matunda kwa nchi yetu, lakini si kwa matunda kwa nchi yetu peke yake, ni matunda kwa Afrika nzima. Kwa hiyo nchi mbalimbali Afrika wameona kuwa Tanzania ni sehemu nzuri ya kujifunza namna tunavyosimamia wachimbaji wadogo, lakini vile vile namna tunavyoweza kuwasaidia wachimbaji wadogo na wachimbaji wenyewe wanavyoweza kuendesha shughuli zao. Kwa lengo kubwa la safari hii ni kuja kujifunza, kuona ni namna gani sisi serikali yetu inavyosimamia wachimbaji wadogo kwa maana ya technical, lakini vile vile kuangalia namna ya serikali inavyosimamia mapato kutokana katika sekta hii ya madini. Kwa sekta ya madini inafanana, ukienda nchi yoyote, ukienda Afrika Kusini, ukienda North, ukienda Afrika Magharibi, ukienda East Africa, nchi zingine zote zinazozunguka, madini kama dhahabu ni dhahabu ile ile, shaba ni ile ile, tini ni ile ile, madini almasi ni yale yale. Usimamizi wake tunataka tuwe na usimamizi ambao ni wa ujumla, wa pamoja, usimamizi ambao utakuwa na tija kwa wananchi katika zile nchi ambazo zinahusika. Kwa hiyo sisi uchimbaji tunausimamia, lakini lengo kubwa ni kusimamia sekta hii ya madini iweze kumnufaisha Mtanzania au Watanzania wote kwa jumla. Kama tunavyofahamu, madini sio ya mtu binafsi, madini ni ya nchi au madini ni ya serikali. Kwa hiyo wewe mchimbaji unapokupa kusimamia au kuchimba, tunakupa unasimamia au unachimba kwa niaba ya serikali. Kwa hiyo unachokipata wewe na kingine lazima ukigawe kiende kwenye serikali kuu, na serikali iweze kupata mapato na mapato hayo yaweze kupeleka huduma kwa wananchi. Kwa hiyo usimamizi huu ni kwa kila nchi. Kwa hiyo Uganda wameona kwamba ni vizuri wakija Tanzania waje wajifunze, waone, kwa sababu wanaona kwamba Tanzania tunasimamia vizuri sekta ya madini na hasa kwa wachimbaji wadogo. Kama tunavyofahamu kwamba wachimbaji wadogo ndio watoroshaji wakubwa. Lakini sisi Tanzania sasa hivi tunajaribu kudhibiti, kuangalia namna ya kupunguza utoroshaji wa madini, hasa madini ya dhahabu, na ndio maana wamekuja katika eneo hili la uchimbaji wa dhahabu kuja kuangalia ni namna gani tunaweza sasa kuwasaidia wachimbaji wadogo wachimbe, lakini vile vile kusimamia na kuzuia utoroshaji wa madini. Lakini vile vile wachimbaji wadogo nao waweze kutambua wana wajibu gani katika serikali yao, kuitumikia serikali yao. Kwa hiyo tutaona na watajifunza, tutapita maeneo ya uchimbaji, wataenda kuona soko la madini, wataona zile processing plants kwa maana illusions, kuangalia ni namna gani technically zinafanyika kazi zile, lakini ni namna gani serikali inasimamia kuweza kupata mapato yake. Sasa haya, huu ujumbe huu umekuja kwa maana umekuja na wale wadau wa sekta nzima ya madini, kwa maana ya wachimbaji wenyewe na wasimamizi wa serikali pamoja na waziri mwenyewe. Kwa hiyo tutakuwa pamoja, watajifunza, na nadhani hii ni fursa nzuri ya wao kujifunza kutoka kwetu, lakini hata sisi vile vile tunaweza tukapata wasaa mzuri na wao kujifunza kutoka kwao nini wanachofanya katika usimamizi wa sekta hii ya madini.
Thank you very much. First of all, I would like to thank the minister who welcomed us and his staff and the people of Tanzania for receiving us yesterday. The reception was very good. We have come here for a purpose. You know, minerals have no boundaries. The geology stretches everywhere. So in East Africa, you'll find different minerals scattered in the whole of East Africa. Among those where we have come really are a few to look at how you are handling the people involved in mining gold. There are various people. There are those who go and just find gold and they don't ask anybody. They decide that they dig the gold. They look for different materials for churning the gold so that you remove the dirt and you get the gold. In their digging, they don't care. When they think it is over, they just leave all walls gaping like that, open, and they are dangerous environmentally. And also, we don't know where they take their gold.
The gold, according to gold and other minerals, belong to the state because they are found in different pockets of the country, and because they are natural resources, we must all share with proportionately. Some percentage goes to central government to benefit the whole country. There must be something to benefit the areas where they are found so that those areas also develop out of this. Now we are saying, how are we going to handle our people who are engaged in what we call illegal mining, because they are not licensed, they do it without any law. Then we studied, we did our research, we found that one of the closest East African country, Tanzania, it will be the best example to carry out the benchmarking. How they are handling these people, how they are containing them, when they get the gold, where do they take? Do they have any buying, people buying? Or we call them maybe gold purchasers. How does government benefit? How does the local government benefit? And with big companies who are licensed, what do they give people? Do they give any social responsibility? How does Tanzania do it? Tanzania has been doing this for a long time. She has been doing diamond, carrying out all these exercises. We knew when we came from our research, Tanzania will give us the best example. And we are also saying, are they beneficiating this? That is putting value addition. Instead of transporting it and exporting it in the raw form, do they process it so that you provide kazi, employment to people, so that you can now, what you export is pure, because the price will be higher. And that's what we are doing. Can we process some of these things to cause what we call import substitution? Because now we are importing even copper wires, and yet we have got, say, things like copper in Uganda. Why should you import those? You could process them to the final product, and you use it instead of buying elsewhere. And if you do that, then you don't buy anything from out and spend your money there. The money, the currency that you need remains here. This is what we are doing. How about for gold? Can we make some of these precious rings, precious necklaces, and so on? If you do that, then you don't allow your people to go and buy them from elsewhere, and yet you have the commodity itself here. That's why we have come. And we are very sure that once we have come here and we learn from here, we shall go and do the same as you people are doing it here. We are very confident. We have read the legislation, but we want to come and see with our own eyes here practically with you. You tell us, do this, do this, because that remains printed in your mind. You cannot lose it.
Honorable Minister, on that note, I don't know whether if I can preempt your ideas as the two governments, but I would like to know, apart from this visit, maybe later, do you have some kind of bilateral cooperation in Tanzania so that to share some kind of maybe technology and experience so that we can move the two countries forward in terms of economic growth in the mineral sector? And the second, I would like you to get your opinion. Our President, Honorable Dr. John Magufuli, has been working tirelessly day and night to ensure that there is no smuggling, mineral smuggling in the country, also ensuring the proper collection of tax in the mineral sector. Do you have any comment on that?
First of all, East African Community was established as one-stop center to discuss anything about minerals and other trade, including political affairs. It is already established by our seniors, the presidents of these countries. So you, in fact, East Africa, if you look at through that community, we seem to be one. We are only separated as states. Otherwise, the thinking is one. We must to harmonize our thinking and do things together. Even our own legislation should almost be similar so that other people who come to us do not take advantage. That that one is better than the other. They must find us similar. This is what we are doing. Like now when we talk about Magufuli and Museveni, you remember we were passing the crude oil pipe line here. I wish you were there to hear what they said in Tanga. They say we are one, and we found that we are even speaking the same languages. So for these people, it is just a imaginary line. Otherwise, we are one people. And we must think to be so, so that we say we are brothers and sisters bound by nature. There is no question. We are not discovering where we must be.
Labda kwa kuongeza, yes.
Well, just one.
Maybe, yes, maybe to add more on that ni kwamba kwa kuboresha majibu aliyotoa Mheshimiwa Waziri hapa ni kwamba anaposema kwamba sisi East Africa ni nchi moja, tumetenganishwa tu na mipaka ambayo ni ya kubashiri, mipaka tuliyowekewa na wakoloni, lakini sisi kama East Africa au kama Afrika ni nchi moja. Kwa swali lako kuboresha ni kwamba sisi ushirikiano tutaendelea kuwa nao, na ushirikiano wetu sisi tutakuwa na ushirikiano kwa maana ya technology, tutakuwa na ushirikiano kwa maana ya taarifa za kijiolojia. Tunataka sisi zile taarifa za kijiolojia pamoja na zile form, zile units ambazo zinatumika katika kupima au katika kufanya research kwa maana ya tafiti mbalimbali za kijiolojia. Tulikuwa Sudan na huyu Mheshimiwa Waziri, tulikuwa mwezi wa pili tulikuwa Sudan pamoja. Tulijadili na watu wa Sudan vile vile, tulijadili na watu wa Ethiopia na nchi zingine za Angola kwamba tuwe na mfumo mmoja wa kupeana taarifa za kijiolojia. Kwa maana yake jiolojia hii ya Afrika au maeneo haya ni yetu sisi pamoja, haina mipaka. Sisi sekta ya madini haina mipaka. Cha msingi tu ni kwamba madini haya ni lazima tuyatambue, tujue, tufanye resource estimations, tufanye research za kutosha, tuwe na geological information za kutosha ambazo Mkenya anaweza kazitumia na Mtanzania anaweza kazitumia. Lakini mwisho wa siku tukisha kufanya resource estimation, tuwe na uwezo sasa wa kutambua ni namna gani tunakuwa na plan ya kuweza kufanya shughuli za uchimbaji kwa maana ya vizazi vilivyopo na vizazi vijavyo. Lakini vile vile tuone ni namna gani tunakuwa na plani nzuri kiuchumi kuweza kuboresha uchumi wa nchi zetu, kwa maana ya madini haya kuweza kumneemesha Mwafrika, madini haya kuweza kumneemesha mtu wa East Africa. Kwa uhusiano huu ni wa pamoja, na ndio maana leo wako hapa na Mheshimiwa Waziri amesema kwa kile ambacho watajifunza Tanzania watakikopi na kwenda kukitumia Uganda, kwa sababu wanajua sisi tunafanya kwa manufaa ya Watanzania na wao watafanya kwa manufaa ya Waganda, lakini si kwa manufaa ya hao tu Waganda au Watanzania peke yake, ni kwa manufaa ya East Africa na Afrika nzima kwa ujumla. Tuna sheria ya madini ya mwaka 2010, tuna marekebisho yake mwaka 2017, lakini tayari kanuni tumekwisha kuzitoa za mwaka 2018, ambapo hizi kanuni zimezingatia mambo makubwa matano. La kwanza ni kuhakikisha kwamba sekta ya madini, hasa uchimbaji wa kati na uchimbaji mkubwa, 16% za miradi yote ya madini inamilikiwa na serikali, ya tunaita 16%, yani free carried interest. Cha pili ni kuzingatia kampuni hizi zinavyoshiriki katika jamii, kwa maana ya kwamba kunakuwa na Community Social Responsibility Fund ambayo kampuni zote zina wajibu wa kutoa zile fedha kisheria, na zile fedha zitasimamiwa na madiwani. Jingine lilikuwa ni swala la kanuni kwa maana ya usimamizi wa local content, kwamba uchimbaji wa madini ni lazima Watanzania wahusike katika kupeleka service kwenye migodi, kupeleka huduma kwenye migodi pamoja na technology. Kanuni hiyo tayari tumeshaitengeneza, na sasa hivi hatuwezi kukupa leseni ya uchimbaji, ni kwamba ni mpaka tuone local content plan yako ikoje. Jingine ambalo katika kanuni mpya ambazo tumeweza kulisimamia ni swala zima la uongezaji wa thamani wa madini, yani beneficiation au value addition kwenye madini. Madini mengi tulikuwa tukichimba yanakwenda yakiwa katika raw form, yalikuwa ni madini ambayo yanakwenda ghafi. Sasa kwa sheria au kwa kanuni za mwaka 2018 tunasimamia kuangalia ni namna gani madini yote yanaongezewa thamani hapa. Kwa hiyo tunakwenda hata kwenye madini ya dhahabu, tunaangalia namna gani ya kuanzisha refinery, na tayari process inaendelea, na muda si mrefu tutakuwa na refinery hapa, tutakuwa na smelters hapa. Kwa hiyo uongezaji wa thamani utafanyika hapa hapa Tanzania. Maana yake nini? Ni kuongeza thamani, tutauza kwa kodi kubwa, kwa bei kubwa, kwa maana hiyo kodi itakuwa kubwa, lakini vile vile tutatengeneza ajira kwa Watanzania. Kwa hiyo haya yote tunayasimamia. Lakini jingine ambalo linakwenda, ambalo ni kanuni ambayo tunaweza kusema iko njiani na tunaenda kuikamilisha, ni masuala ya vilipuzi, yani zile explosives ambazo zinatumika kwenye uchimbaji wa madini. Kwa hiyo katika uchimbaji wa madini kuna matumizi ya baruti. Sasa sheria ya baruti ni ya mwaka 1963. Kwa hiyo tunataka sasa tuipitie upya iweze kuingana na matumizi ya baruti ya sasa hivi, kwa sababu yale mazingira ya mwaka 64, 63 na 64 yameshapitwa na wakati. Sasa tunakwenda na mazingira mapya. Kwa hiyo tunakwenda kuitizama kanuni hiyo. Lakini vile vile tuna kanuni ya masoko, kwamba uanzishaji wa masoko ni kwa mujibu wa sheria.
Na kama mlikuwa mkisikia Mheshimiwa Waziri Mkuu amekwenda kuzindua soko la madini Geita. Soko lile la madini tunataka mikoa yote iwe na soko la madini. Kwa hiyo kutakuwa na sheria ambazo tunakwenda kuzitoa, tayari wadau wameshatoa maoni yao, tunakwenda kutoa sheria ya masoko madini. Kwa hiyo masoko yanaanzishwa na sheria na kanuni tayari inakuja kwa maana ya kusimamia uendeshaji wa shughuli za masoko ya madini. Kwa hiyo kwa upande wa kanuni ni kwamba tuko vizuri na tumeshazitoa, iliyobakia ni hiyo tu ya masoko na ambayo tayari na yenyewe iko tayari wakati wote itatangazwa.
Geita, where you will spend most of your time, used to be part of Mwanza region. So you move to Geita, you'll see some large-scale mining with GGM, Geita Gold Mine. But also, I was discussing with the Deputy Minister this morning, we are expecting also to open up a big mining activity in Sengerema region in the coming 1 or 2 years, almost the size of Geita Gold Mine. And to tell you the truth, the mining activities have been contributing a lot to our local economy. They've been paying local levies to our local district councils. They've been contributing to developmental activities in education. They've been the major contributors in the local areas in building classrooms, building dispensaries. They've been major contributors, the small miners, the medium-scale miners. They've been part and parcel of the communities where they're operating. But also the large-scale miners. Even this one, we are all expecting for it to be opened by next year. They've already started contributing to the communities before even the mining activities have started. This big mining company coming up. So for us in Tanzania, under the Ministry of Minerals, mining activities are so much associated with all the developmental activities in the communities, especially in the local communities. You'll see in Geita, but this is what is being expected all over the country, and also it's being done in Mwanza. So we are also planning with the presidential instructions, we are also opening up local mining trading centers, and we've been given a deadline come June 1st, all regions with mining activities should have local trading centers for minerals. So we are due to open one in Mwanza, and this will help the trading and the collection of government levies and different taxes which are attached to the activities. But Mwanza is considered to be the major trading hub for minerals, especially in the Lake Zone. So we are enjoying that advantage because of the major airport facility and other transportation logistics. So we welcome you so much to Mwanza. We hope you enjoyed your night. In the near future, we'll have an opportunity to come back to Mwanza, even on an official visits, not really to come with the ministerial delegations. You can come on your own with your family. It's very near. This is the shortcut to Serengeti. It takes you hardly 1.5 hours to get to the Serengeti National Park, the biggest savanna national park in the world. So you are all welcome to Mwanza and feel at home. Karibuni sana.